Kampuni za Pangea Minerals na Bulyanhulu ni kampuni tanzu za Acacia Mining. Kama vile vile ambavyo serikali ilivyozungumza na Barrick kwa ajili ya makosa ya Acacia hapa nchini, ndivyo hivyo hivyo kesi za Pangea Minerals na Bulyanhulu huwezi kuzitofautisha na kesi za Acacia. Kwa naomba serikali inijibu, kwa nini tushtakiwe wakati tuna mazungumzo na watu hawa? Swali la pili, serikali katika taarifa yake iliyotoa kwa umma mwaka jana ilisema kwamba tumeahidiwa kishika uchumba cha dola milioni 300, takriban shilingi bilioni 700, na mpaka sasa hatujapata. Sasa swali langu, sasa hivi serikali imefungua kesi dhidi ya makampuni ya Barrick na Acacia, hayo Pangea na Bulyanhulu, kutokana na masuala yanayohusiana na tax avoidance, jambo ambalo ndio lilipaswa kufanywa kabla ya kadhia yote ya makanikia. Waziri anataka kuiambia Tanzania sasa serikali imejifunza kutumia maarifa kwenye kukabiliana na changamoto mbalimbali za nchi badala ya kutumia mabavu ambayo yanatuingiza katika kesi ambazo hazina msingi wowote.
Masuala yote aliyosema, yale yaliyo katika mahakama za kimataifa na mahakama za nchi ni sub judice. Kwa hiyo serikali haitatamka chochote. Nataka niwaambie, katika sheria za kimataifa, tamko lolote ambalo nitalifanya hapa likaingia kwenye Hansard litahatarisha hoja za serikali katika kesi hizo, na mtego huo uwe wa bahati mbaya wa kuadhimia au wa kutumwa, sitauingia kamwe, sitauingia kamwe. Ni mtego uwe wa bahati mbaya au wa kutumwa, sitauingia kamwe.